Yuhali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media, kama ndo mara kwa kwanza basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Wolper baada ya kubadilisha dini kipindi cha nyuma huko, kiukweli mambo ni mengi sana yamekuwa. Leo hii ukweli wote umeweza kuwekwa bayana na kusemekana kwamba moja kati ya mwanamke mwanadada ambaye ni bibia Wolper aliweza kubadilisha dini kwa sababu ya ndoa, lakini kuna mambo mengi ambayo yaliweza kutokea, ile ndoa iliweza kuahirishwa na sijajua ni kwa nini waliweza kufanya hivyo, lakini uhalisia ni kwamba bibie Wolper aliweza kufunga ndoa kipindi cha nyuma na aliweza kubadilisha na dini kabisa, na mambo yalikuwa ni mengi sana, lakini anashangaa shehe huyu leo hii kuweza kuona bibie Wolper kuweza kuolewa tena na Rich Mitindo ambaye ni Mkristo na kufunga ndoa ya kanisani. Hili jambo limemfanya ameshangaa sana na kusema kwamba kuna kitu gani ambacho kinachoendelea, mbona vizazi vyetu vimekuwa vina mabadiliko kiasi hiki? Lakini shehe leo hii ameweza kuweka bayana kila kitu ambacho kinachoendelea, na wengi wao wakasema kwamba shehe huwa danganyagi na huu ndio uhalisia, kama ilivyokuwa kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz alivyoweza kufunguka kwamba hawa watu tayari ni mke na mume, lakini watu wengi hawakuweza kuamini. Baadaye kabisa ndipo watu walipoweza kuamini kwamba ya kweli bwana mkubwa Diamond Platnumz ameweza kumuoa bibi Zuhura. Sasa hii ndivyo ilivyo kwa kipindi hiki, kwa sababu watu wengi hawakuweza kuamini kwenye kile ambacho wanachokiona, na leo hii ukweli wote umeweza kuwekwa bayana kwamba Wolper na yeye aliweza kubadili dini katika kipindi cha nyuma, na wengi wao waliweza kushangaza sana kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanayoendelea kwa kipindi hiki, na wengi wao wakasema yatupaswa kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika misingi na mikakati iliyo bora zaidi. Bwana, mambo ni mengi sana kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea kwa sasa. Mimi naomba nigusie kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.